Bwana Yesu asifiwe sana. Formula ziko nyingi, ngoja niizungumze ya pili, lakini hichi utaenda kusoma kwa wakati wako. Mithali sura ya 22 mstari wa 9 utaisoma kwa wakati wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ambacho pia shetani, mimi najaribu kuzungumza, kukufundisha kwenye maeneo ambayo yatakusaidia. Kingine ambacho formula ya Mungu iko, usipoijua hapo pia unaweza ukafeli. Sehemu ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la mahusiano hapa shetani analitumia ili eneo vizuri, na ili eneo linatumika vizuri hata ukisoma kwenye Biblia. Kuna mashujaa wa imani, kuna mahali waliyumba katika ile eneo la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nianze kwenye mahusiano. Nikisema mahusiano simaanishi tu mahusiano ya mapenzi au mahusiano ya watu wa jinsia mbili kwa maana ya ndoa. Nikisema mahusiano namaanisha hiyo, lakini pia ninamaanisha mahusiano ya urafiki au ujamaa au maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naanza sehemu ya kwanza ambayo inahitaji msaada, na watu wengi wanakwama hapo au wanajikuta kwenye mazingira ambayo wako wao wenyewe, tena wako kwenye dimbwi zito la mateso na dimbwi zito la taabu na shida, kwa sababu kuna formula ya kiroho ambayo shetani ameikamata pale, na wao wanajikuta wananasa na hawajui wanaweza kutoka vipi. Sasa mimi nasema ili yule ambaye hajaingia imsaidie asiingie kwenye huo mtego, na yule ambaye ameshaingia imsaidie atoke vipi, kwa sababu formula ni moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ile eneo la mahusiano, naanza kwenye mahusiano ya familia, mahusiano ya ndoa iko hivi. Ukisoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 31 mstari wa 10. Tena hapa naomba twende vizuri tena kwa utaratibu. Mithali 31 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika hapo unaweza ukanisaidia kusoma. Ngoja mimi nisome. Maandiko yanasema hivi. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Mimi nataka usikie hili swali. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Unanielewa? Ukiachana tu mke, kwa wewe mwanaume utauliza mke mwema, ila wewe mwanamke utauliza mume mwema. Nani anaweza kumuona mume mwema? Nani anaweza kumuona mke mwema? Kuna formula ya kiroho ambayo iko inayoweza wewe kukusaidia, na mimi nitaieleza ili ujue, nitakufundisha ili ufahamu wako uelewe. Angalia, ukisoma Mithali sura ya 19 mstari wa 14, Mithali 19 mstari wa 14, Mithali 19 mstari wa 14, Biblia inasema hivi: nyumba na mali ni ulisi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mke na mume mwenye busara mtu hupewa. Nani amesikia sentensi? Mume au mke mwema. Mithali 31 inauliza, nani awezaye kumuona? Hakuna anayeweza kumuona. Unanielewa vizuri? Kwa sababu hivyo viwango vyake Mungu ameviandika. Lakini mke mwema na mume mwema mtu hupewa kutoka kwa nani? Umenielewa? Hauwezi kumuona kwa macho ya kawaida, manake Bwana akikupa macho unaweza kumuona. Nani amenisikia sentence? Kwa kabla hujaingia kwenye eneo au kwa mtu ambaye ukasema huyu utapeli, niliingiaje kwake? Mungu anaweza akakupa huyo mtu, sawa, na akamweka mbele yako ili uweze kumuona. Ni lazima Mungu akuonyeshe. Na Mungu kukuonyesha sio atakuonyesha picha yake na sura yake hii, sio wote wanaonyeshwa hivyo, lakini kuna lugha na kuna namna ambavyo Mungu atakusemesha ndani yako na utajua. Ila mimi ninachotaka ujue hivi kwamba mume au mke, yani mwenza wako ambaye utaishi naye wewe kwenye ndoa, atakuwa mume au mke kwako. Anayeweza kukupa wewe ni Mungu, sio mtu, sio wazazi.
Sio rafiki. Kwa wazazi tunapata urithi, tunapata mali, ila mke mwenye busara hata wewe huwezi kumpata. Yaani hata wewe binafsi kumtafuta mume mwenye busara huwezi. Hata wewe kumtafuta mke mwenye busara huwezi. Ila Mungu anaweza kukupa. Haleluya. Hapa labda unaweza usielewe kidogo. Ngoja nikuonyeshe kwenye maandiko katika kitabu cha Mwanzo, kwenye maandiko katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, ili ujue mke mwema unapataje. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka 25. Biblia inasema hivi. Tuko pamoja? Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka 25. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuoneana haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uone sentensi moja nzuri sana. Adamu aliwekewa usingizi. It was not idea of Adam. Haikuwa idea na wazo la Adamu kuwa na mke. Unanielewa ninachozungumza? Kwa Adamu hakuwa na picha ya aina ya mwanamke anayemtaka yeye. Sawa? Na Eva wakati anaumbwa hakujua kwamba anatengenezwa ili awe mke wa mtu fulani. Alijikuta ameshatengenezwa na Mungu. Na Adamu alijikuta amepata usingizi, ameamka akamkuta mwanamke. Ndio Mungu akamweka mbele yake, akamwambia huyu ni mkeo. Akasema kwa sababu ametokana na mimi, huyu ni nyama katika nyama zangu, mifupa katika mifupa yangu, naye ataitwa mwanamke. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu. Adamu alijuaje? Adamu amejuaje huyu mwanamke ametokana katika ubavu wangu? Adamu alijuaje kwamba huyu Mungu amemweka awe mke wangu? Biblia hapa haionyeshi, haisemi sentensi yoyote, ila maandiko yanaweka hivyo. Maana yake kabla ile andiko kuandikwa hapa katikati kulikuwa kuna maongezi kati ya Adamu na Mungu, kati ya Mungu na mwanamke. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo aliyewaunganisha hawa watu wawili ni nani? Mungu. Adamu hakuwa na idea na mwanamke hakuwa na wazo. Kwa hiyo ili ukutane na mtu mwema, cha kwanza, au mke au mume mwema, cha kwanza akili yako isiwe na matunda, ila Mungu akupe akili itakayozalisha matunda ya kimbingu ya kumjua mtu sahihi katika akili zako. Sijui nimeeleweka? Haina maana usitumie akili au usitumie ufahamu ambao Mungu amekupa. Haleluya. Mungu atakupa na Mungu atakusaidia, ila katika kukusaidia kwa Mungu, Mungu ataachilia ufahamu, ataachilia akili ndani yako na atakupa macho, na yeye ndo atamleta huyo mtu mbele yako, atakwambia huyu ndiye. Imeeleweka vizuri? Kwa lugha nyingine ya kawaida, ukitaka kupata mtu wa namna hiyo, mshirikishe nani? Mungu. Usiangalie mazingira na muonekano wa nje. Usiangalie ushawishi na watu wanasema nini. Usiangalie kwamba mimi sasa nimefika muda wa kuolewa, mimi umri wangu umeenda, maisha yangu yako hivi. Wakati Mungu anaweka ndoa, hatujui Adamu alikuwa na umri gani. Unanielewa vizuri? Isaka alikuwa na miaka kama 40. Sijasema uchelewe kuoa, ila natamani usizingatie hilo eneo, kwa sababu litakutoa kwenye njia ya Mungu. Kwa sababu ukiwa na pressure ya msukumo kwamba sijaolewa na muda umeenda, jamii inanicheka na watu wanaona tofauti, Mungu ana mawazo gani katika ndoa yako? Mungu ana mawazo gani katika huyo mtu ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako? Unanielewa? Nani ananielewa ninachozungumza? Nani ananielewa ninachozungumza? Kama unanielewa mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiliza msukumo wa watu, kama Mungu anawatumia watu kuweka msukumo ili wewe uoe sawa au uolewe sawa, au kama Mungu anatumia watu kukuonyesha huyu ni mtu sahihi sawa, Ila mtu wa kwanza kujua kwamba huu msukumo wa hawa watu ni Mungu aliyewapa ni wewe mwenyewe. Kama wewe ni shahidi, watu wengi wameingia kwenye mahusiano, na inawezekana ushakuwa kwenye mahusiano huko nyuma mengi. Mtu kama hamtafika mwisho huo, unajua siku wakati mkiwa mnaanza pale mwanzoni mwanzoni, kuna kahali huko ndani moyo wako kanakwambia huyu mtu sijui, ila ngoja nione, ila kwa sababu namuona ana rangi nzuri, ana muonekano mzuri, yuko hivi, ngoja nione. Lakini moyoni mwako huwa kuna kaalam kanagonga kwamba hapa unapoenda, hiyo mtu awe ameokoka awe hajaokoka. Wako watu wamepitia hiyo hali, na mimi nishasaidia watu hasa kwa kuwafundisha na kukutana na watu tayari wameumia kwenye mioyo yao wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine anatokewa kwenye ndoto, mwingine kwenye maono na hajaokoka mtu mwingine, kwa sababu Mungu anazingatia hilo eneo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa point yangu hapa ni kwamba aliyeanzisha swala la ndoa ni Mungu. Eva hakujua anaumbwa, anapelekwa kwa mwanaume mwenye uhandsome, mwenye muonekano fulani. Ila Adamu hakujua kwamba analetewa mwanamke beautiful, ana mtazamo fulani. Mungu alichokiweka mbele ni kusudi. Kwa ishara ya kwanza ya kujua kusudi la Mungu alilokuwa nalo yule mtu, sababu ndio usaidizi kwa wewe mwanaume. Na jambo la pili kujua ni sauti ya Mungu ndani yako mwanaume au mwanamke juu ya yule mtu, kwa sababu kama mwanamke unaenda kusaidia kusudi la yule mwanaume, kama mwanaume unaenda kupata msaidizi atakaye kusaidia kwenye kusudi lako. Anatakiwa kufanana na wewe. Ukimcheki nyama yake ni ya kwako, mifupa yake ni ya kwako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoumba alimuumba wa kufanana naye. Unajua kufanana sio kufanana labda mtafanana muonekano, kuna vitu huko ndani mtafanana. Unanielewa vizuri? Na vile vitu wewe huvitengenezi. Ndio maana nawaambiaga watu, hauoi mwanamke ukamtengeneza ndani, au uolewi mwanaume akatengenezwa. Mungu anakuletea mwanamke ambaye tayari amemtengeneza na yuko tayari kwa ajili ya kusudi. Huyo ndio wa kwako. Ukipata tofauti na hapo, maana yake umeharakisha na sio wa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije ukajifanya fundi au master ukasema huyu hata kama hajaokoka nitamtengeneza. Mpaka mnaingia kwenye agano la ndoa, hakikisha ametengenezwa kwanza. Unanielewa? Unanielewa vizuri? Mimi wewe nakushauri Mungu amtengeneze kwanza. Kwa mfano, umepata mke hajui kupika, alafu unasema nitamfundisha mwenyewe, na uko kazini na unarudi umechoka na muda wa kumfundisha hamna. Haina maana atakuja mwanamke akiwa mkamilifu, ila atakuja mtu mwanamke au mwanaume ambaye Mungu ameshamtengeneza kwa ajili yako. Udhaifu alionao wewe unakuwa imara kwenye ule udhaifu alionao yeye. Na hii formula nyingine shetani pia anaiona, manake mimi mwanaume nikimwona mke wangu pale eneo fulani ni dhaifu, nikianza kuzungumza kwa nini wewe uko hivyo, kwa nini uko hivyo, mahali pale yeye ni dhaifu, mimi ndo nina nguvu. Mahali pale yeye ana nguvu, mimi ndo nina udhaifu. Kwa hiyo atakapoonyesha udhaifu, mimi naonyesha nguvu nilizonazo kwenye eneo lake. Unanielewa ninachozungumza? Kwa sio kwamba hajatengenezwa, Mungu alishamtengeneza, ila kwa sababu ni mwanadamu lazima kuna mahali atamiss kitu. Pale anapokuwa ana miss, haina maana kwamba ndo hajatengenezwa, maana yake kile kitu yeye hajapewa, umepewa wewe mwanaume. Kwa hiyo wewe mwanaume ndo unaziba lile gepu. Unanielewa vizuri? Na mwanamke kama kuna eneo anaweza, yeye amepewa, ndo kitu ambacho amepewa aje kusaidia huku kwa huyu mwanaume. Kama huyu mwanaume kwenye hiki hawezi, yeye ndo msaidizi. Na hii formula watu wengi hawajui kwenye ndoa na wanateseka sana. Utakuta mwanamke ana uwezo wa kitu fulani, mwanaume hana uwezo. Mwanamke anaanza kumdharau mwanaume, ugomvi unaingia. Shida ni nini? Shetani ameshacheza na ile formula. Amejua hawa watu tayari mwanaume hawezi kuwa kichwa tena kwa sababu mwanamke ana hichi kitu na mwanaume hana. Na unakuta mtu ana kitu kimoja tu ambacho anamzidi mwenzake, mwenzake ana vitu vingine vingi vizuri. Unanielewa? Na ndio maana kwenye jamii kuna wakati unaweza ukakuta mwanamke anaongea, mwanaume si muongeaji. Kwa hiyo mwanaume usihangaike kwenye maeneo ya kuzungumza na kuongea, mwache mke wako aongee. Ndio kitu ambacho Mungu amempa. So kwa sababu mwanamke ana mdomo, tumia kumwelekeza kushape ile hali yake ya kuongea, aongee mambo ya msingi kwenye maeneo yenu ya msingi. Kwa sababu wakati mwingine anaweza akawa ana kitu cha msingi anaongea, ila shetani anakitumia vibaya. Lakini tayari Mungu alishamweka special kwa ajili yako. Unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo kama hautamuona Mungu kwanza Na kujua kusudi na kujua kitu ambacho mimi ninacho yeye hana, yeye anacho mimi sina. Ndio maana mwili mmoja. Unanielewa vizuri? Ukiukata mwili wangu katikati, maanake kuna upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa upande wa kulia ni mwanaume, upande wa kushoto ni mwanamke. Kwa hiyo kama upande wa kulia, mkono wangu wa kulia una nguvu, wa kushoto hauwezi kufanya vitu vingi, hauna nguvu, haina maana mkono wa kulia ni wa maana sana kuliko huu, ila vyote vikiungana ndio mwili mmoja. Adamu alisema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, huyu ni nyama katika nyama zangu. Unanielewa vizuri? Si kwamba hakuona udhaifu huko ulikuwepo, kuna kitu alipungua. Sababu naamini Adamu alikuwa na misuli, inawezekana Eva alikuwa hana hiyo misuli. Unaelewa vizuri? Kwa Adamu alicheki ile nyama, mtu wa kwanza kupima mambo ya kiafya, akasema hii nyama na hii yenyewe hii. Daktari huyo wa kwanza, hii mifupa hii yenyewe hii, hizi DNA yangu ametoka kwangu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukichukua kama Adamu anasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu, maanake ukipima blood group la yule mwanamke na la huyu mwanaume linakuwa sawa sawa. Kwa blood group ya kimwili yanaweza asifanane, ila blood group la kiroho la kwenu mume na mke, ukicheki lote ni damu ya Yesu. Ukicheki yote ni ya biashara. Ukicheki wote hawa ni manabii. Ukicheki wote hawa ni wachungaji. Wote hawa ni viongozi. Unanielewa vizuri? Ndio maana mtu anavaa kiatu kinachomfaa, sio kwa urefu, sio kwa muonekano wa nje. Muonekano wa nje na vitu vya nje tutazingatia, lakini cha kwanza tunazingatia kitu cha kiroho. Unanielewa vizuri? Hapa nitaongea sana. Kwa hiyo kama hautacheki hiyo formula, shetani atakubadilishia. Unaelewa vizuri? Ndio utakuta mwanamke anapenda siasa, alafu mwanaume mtumishi. Kwa baada ya mama amsaidie baba kuomba, mama yuko busy kwenye siasa. Unaona shughuli hiyo? Panakuwa changamoto hapo. Kwa ili Mungu akupe hii neema, lazima ujue anayeweza kuona huyo mtu ni Mungu. Cha pili, lazima Mungu ameweka vitu vya kufanana. Ataweka kitu cha kunisaidia ili mimi niweze kwenda pamoja na yeye. Hayo ni mahusiano kwenye kifamilia hapo. Nihamie kwenye mahusiano mengine. Biblia inasemaje? Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Soma Biblia kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Biblia imeweka wazi kabisa. Haya maandiko tena ni mazuri sana. Ngoja nikusomea Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Biblia inasema, je, watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Umenielewa vizuri? Biblia inasemaje? Daudi na nani? Na Jonathan. Roho zao, mioyo yao ilifanya nini? Ilipatana. Yule Jonathan alikuwa mtoto wa mfalme Sauli, ambaye Sauli ni adui wa nani? Wa Daudi. Daudi mfalme mpya, yule kule mfalme wa zamani ndio amekaimu ile nafasi. Sauli anataka kumuua. Ila Jonathan aliamua kukaa pamoja na nani? Mioyo yao ilipatana. Amosi anasema, je, watu wawili wasipopatana wanaweza kwenda pamoja? Wewe sio kila mtu ni mshikaji wako tu. Kwa sababu mmesoma wote, mpo familia moja, mko ofisi moja, wewe ni mshikaji wako. Hakikisha mna chemistry, hakikisha mnapatana. Unanielewa vizuri? Nikupe siri moja. Ukiwa na jambazi, rafiki ni jambazi, rafiki ni muuni, rafiki mvuta bangi, rafiki hapendi mambo ya Mungu, rafiki mvivu, rafiki wa hovyo, uwe na uhakika atakuambukiza tabia hiyo, hata kama hauna hako katabia. Kwa sababu mtakapokuwa pamoja lazima mtatengeneza mazingira ya kuweka usawa. Kama kuna mmoja ana nguvu kati yenu, kwa yule mwenye nguvu ndio atakayeiachilia ile tabia kwa huyu mwingine. Kwa huyu mwingine lazima amfuate mwenzie tu. Unanielewa? Kwa kama hamtakuwa kwenye meza moja, hamtaenda pamoja. Sasa shetani hapa anapatumiaje? Anafanya hivi, si anataka kukutoa. Wewe sio mtu wa disco, sio mtu wa klabu, ni mtu wa kanisani, mambo yako yamenyoka, anakupa mshikaji wa namna hiyo. Sasa wewe hauoni. Na unajua disco si anaenda yeye, mimi siendi bwana. Mimi naenda zangu church. Nikwambie, kuna siku utajikuta disco huko za hivi na hutaamini umefikaje. Kuna siku utajikuta unaona tukana na hutaamini umefikaje. Kuna mtu mmoja alikuwa ni muongo. Muongo sana. Very muongo. Akawa na mtu fulani kwenye urafiki wa mahusiano. Baadaye yule mkaka naye akaanza kuwa muongo, akamzidi yule dada. Sasa yule dada akawa analalamika, wewe uongo umezidi. Yeye ndo kamfundisha mwenzake, anamwambia wewe ndo umenifundisha uongo. Unanielewa vizuri? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hivi, katika urafiki wa kawaida kila mwanadamu kuna spirit ambayo inamuongoza.
Kuna roho ambayo iko juu yake inamuongoza. Ile roho ndio inayompa nguvu. Kwa hiyo ile roho ndio inayompa tabia. Ile roho ndio inayompa uongozi. Kwa hiyo ile roho iliyokuwa juu yake inayompa nguvu na uongozi ndio inayoleta zile tabia zote unazoziona huko nje. Kwa hiyo kile ni kitu cha kiroho, ni formula ya kiroho. Kwa hiyo shetani akitaka kukutoa kwenye njia uliokuwepo, unaomba, unafanya kazi, sio mwizi, anataka kukuingizia hizo tabia, ataleta mtu ambaye haombi, ataleta mtu ambaye hafanyi kazi, ataleta mtu ambaye yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nakwambia hivi? Atakuletea yule mtu kwa sababu anajua yule mtu kuna roho inamsukuma afanye hivyo vitu. Ndio maana maandiko yanasema msiketi barazani pa wenye mizaa. Mungu anakataza kwa sababu utakapoketi barazani kwa wenye mizaa, uwe na uhakika mizaa itakufuata. Kama ingekuwa hakuna shida kukaa pamoja na mtu mwenye mizaa, Yesu asingezuia kwenye kitabu cha Mithali. Nani ananiona ninachozungumza? Kwa kwenye mahusiano ya kawaida, usije ukasema au mama mimi nilikutana naye, huyu dada nilikutana naye. Uwe na uhakika utafanana naye katika tabia. Kama unafikiri natania yenyewe si mko hapa, wewe kumbuka marafiki zako uliokuwepo nao. Kumbuka watu ulioanza nao urafiki. Kumbuka familia. Utakuta familia hii na familia hii na urafiki, wataanza kufanana tabia. Mtoto huyu na mtoto huyu na urafiki ataanza kufanana tabia. Ndio maana unakuta kuna katoto kako nyumbani kana tabia nzuri sana, ila kakienda shuleni hakana tabia nzuri. Shetani anatumia hiyo formula. Shetani akitaka kuharibu mtoto wako anafanya kazi ndogo sana. Atakwambia nenda mpeleke shule fulani, mpeleke chuo fulani, mpeleke eneo fulani, akaishi na baba yake na kaka yake na nani. Uwe makini kuamua na kufuatilia nani ni rafiki wa mtoto wako, nani ana tabia zipi yule anayekaa na mtoto wako. Ile roho inayomsimamia na kumuongoza ni ipi yule mtu. Lazima ufuatilie kiroho ili kuhakikisha usalama wa yule mtu anayekuwa naye karibu. Unaelewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na hapo, ukiruhusu kila mtu awe rafiki yako, ukiruhusu kila mtu awe naye, mtafanana tabia. Mwisho wa siku utajikuta kuna tabia unaziishi, kuna mambo unayaishi na umeingia kwenye hicho kiwango na haujui ilikuwaje. Kama unafikiri natania, jicheki. Kuna aina ya tabia ambazo kwako haukuwa nazo, hujatoka nazo nyumbani kwenu. Umefika chuoni una tabia nzuri kabisa. Umefika kazini, ofisini una tabia nzuri. Baada ya kufika kwenye ofisi umeanza kukop na hiyo tabia. Kuna mtu mmoja alikuwa hana tabia ya ushirikina. Alipoolewa akakuta familia na mwanaume wake ni washirikina, naye akajikuta ni mshirikina. Unaelewa ninachozungumza? Kuna mtu alikuwa na tabia, alikuwa hana tabia ya kulewa. Baada ya kuingia chuo akakutana na wanafunzi wanaenda disco analewa, naye akawa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachosababisha ni mahusiano na yule mtu. Kwa hiyo watu wawili ili waende pamoja ni lazima wafanane. Kama hawatafanana, yule mwenye roho yenye nguvu ndio atakayemvuta huyu mwenye roho yenye udhaifu. Unanielewa vizuri? Nani anaelewa ninachozungumza? Kwa hiyo nikushauri, ukitaka kuwa na rafiki hakikisha wewe una nguvu kumzidi yeye. Yaani hakikisha your spiritual power, nguvu zako za kiroho, nguvu ndani ya ufahamu wako, nguvu ndani ya akili yako, maamuzi yako yawe na nguvu na msimamo kuliko yeye. Na si kila atakachokuambia tufanye kwa sababu ni rafiki unafanya, bila kukagua matokeo, bila kukagua faida, bila kukagua hasara utakazozipata baada ya kuishi kwenye hayo mazingira. Unanielewa vizuri? Biblia inasema Mungu ni Mungu kwenye Isaya. Mungu ni Mungu anayetufundisha ili tupate faida. Ninaamini Mungu anakufundisha leo uamke katika kuchagua marafiki. Uamke katika kuchagua watu wa kuishi nao. Uamke katika kuchagua watu wa kufanya nao kazi. Uamke katika kuchagua watu wa kutembea kwa kampani yako. Watu ambao utakuwa unakuwa nao kwenye mazingira yote. Mungu atakupa huo uamsho. Na wewe uamke ndani yako katika jina la Yesu. Unaelewa ninachozungumza? Kuna mtu mmoja alikuja kanisani hapa. Yule dada ameolewa na mwanaume mlevi. Ananiambia mimi kwetu tulikuwa tumeokoka, hatuna hizo shida, lakini nimezaliwa kwenye familia ya Kikatoliki, hatufanyi hayo mambo, nikaokoka, nilikuwa sifanyi hayo mambo, wazazi wangu hawalewi, ila sasa hivi nakunywa pombe baba. Na nataka kutoka kwenye hii hali. Nilimuuliza umeanzaje? Nilipoanza mahusiano na huyu mtu kabla hajanioa, nilikuwa kwenye pombe. Unaelewa vizuri? Kwa maana yake ile roho iliyokuwa kwa yule mtu ina nguvu kuliko yeye. Kwa ili yeye aweze kushinda, roho yake iwe na nguvu. Sasa formula anayotumia shetani nini? Ni kuweka mahusiano na mtu ambaye anayeweza kukugeuza. Kwa hiyo usipojua hii kanuni ya kiroho kwamba shetani anaweza akatumia mtu akamweka karibu na wewe na akakugeuza, hautatoka hapo. Mfano, kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Aliwekewa wazo, lile wazo akalipeleka kwa Yesu. Kwa sababu Petro na Yesu walikuwa kwa karibu, na shetani akagundua, aha, Petro amejibu hiki, Yesu akasema hakika aliyekufunulia ni mwana wa Mungu. Okay. Inawezekana huyu yuko karibu karibu, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Na shetani alipoangalia, kwa sababu kama asingekuwa na huo ukaribu, Yesu asingemkabidhi nini? Kanisa Petro. Tunaona vizuri? Kwa unagundua kabisa Yesu alianza kuonyesha kumwamini Petro mapema. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa anakaa huko karibu. Kwa hiyo shetani akatumia hiyo nafasi. Unanielewa vizuri? Kwa wakati mwingine hii formula ya mahusiano ulionayo wewe na mtu fulani, shetani huwa anatumia hayo mahusiano kuharibu maisha yako. Kuna wakati anaweza akataka kuharibu vitu vyako, anatafuta mtu ambaye wewe upo karibu na yeye. Anatafuta mtu ambaye wewe na yeye mpo karibu. Anaingiza tabia kwa yule mtu. Alafu zile tabia zinakugeuza na wewe unajikuta unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize kwa umakini. Yaani wewe unaweza ukawa na rafiki yako mwingine. Yaani Nasra anaweza kuwa na rafiki na Lili. Lili hana tabia mbovu, Nasra hana tabia mbovu. Shetani anataka kumharibu Nasra. Anamleta Neema huku mwenye tabia mbovu. Anaziingiza zile tabia kwa Lili. Lili anazihamisha zile tabia kwa nani? Kwa Nasra. Unaelewa vizuri? Kwa kama uko na rafiki na umeingia na uhusiano na mtu au rafiki, ukishaona ameanza kubadilika, cheki marafiki wengine ambao wanajiunganisha na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati nilikuwa nikishaona hapa huyu na huyu wakiwa pamoja hawaendi, shetani anatumia huu mlango, huwa anamwambiaga mtu hivi, huyu achana naye urafiki. Hawanielewagi. Mwingine anaweza kumwambia huyu mama usimsikilize, huyu kaka usimsikilize, huyu dada usimsikilize. Kwa sababu unagundua shetani anatumia njia ya kumharibu huyu mtu. Kwa yule mtu mpaka akishaharibika, akijikuta, atajikuta yuko kwenye mazingira magumu na tayari ameshakwama na hajui, ila yule mtu mwanzoni alipoanza urafiki na yeye walikuwa vizuri. Ila muda ulivyozidi kwenda, kwa sababu shetani anajua hawa watu wameshapatana, wanaenda njia moja. Kwa ili ni mharibu yule, napitia kwa huyu. Shetani alijua kabisa, alishashindwa kumharibu au kumzuia Yesu toka huku nyuma alipokuwa ametoka kufunga kwenye maombi ya siku 40. Alishashindwa, shetani alishashindwa, Yesu alishashinda. Kwa akaona hapa nikimfuata kumwambia direct sitampata, natumia watu wake wa karibu. Ndio maana baada ya pale hauoni mahali shetani amemfuata Yesu direct. Mahali alipotokea walikuwa wanakimbia, walikuwa wameshashindwa. Na Yesu tayari alikuwa na ule ushindi. Kwa ili amharibu alimtafuta mtu mwingine. Mwanangu, usije ukalala, jicho lako liwe macho hivi. Kwa shetani akitumia mtu yeyote ambaye kuharibu mtu wako wa karibu, ujue anakutafuta wewe. Usije ukazembea ukasema hamna, huyu naye amezoea, mwache, anajiunganisha na watu wale. Mimi sawa, mimi niko naye lakini mimi sitamfuata. Utaanza kuingia kwenye tabia yake na kwenye njia yake na hautajua umeingiaje. Unanielewa vizuri ninachozungumza? Ni kanuni na formula ambayo shetani anaitumia, anazunguka. Hasa jamii haijui, watu hawatambui hichi kitu. Unakuta jamaa yeye akipata pesa anatunza, akipata pesa anafanya miradi, analipia matofali, analipia hivi, anatunza, anaweka kwenye gari ile, anunue gari, huyu ajenge nyumba, ananunua kiwanja. Amefanikiwa, amenunua nyumba, ameanza kujenga kiwanja, anapata rafiki mlevi. Shetani anataka kuzuia huyu mtu asiwe na nyumba. Amepata rafiki, yeye kazi yake ni kutanua starehe. Amepata rafiki, akipata pesa anatumia yote. Amepata rafiki mshikaji wa kikao, wanapiga story, wanajiona wao tayari wameshakuwa, wao mastaa tena, hawaombi tena, hawafungi tena, hawafanyi kazi kwa bidii, hawakeshi tena kufanya kazi zao kama alivyokuwa anakesha mwanzoni. Anaisahau ile njia ya kwanza iliyomfanikisha, kwa sababu amemleta mtu, ameingiza tabia mpya. Unaelewa vizuri? Ili kumbadilisha, kumtoa kwenye ile njia, kwa sababu anajua huyu akiendelea hivi anafika kwenye utukufu mwingi. Hichi kitu kiko kwa watu, mpaka watumishi kipo, mpaka watu wanaofanya kazi yote unaiyo kipo iko kitu. Kwa utamkuta mtu akienda kazini anafanya bidii, ameenda kanisani amheshimu baba yake wa kiroho. Ngoja apate mtu amwambie, unajua wewe yule mtumishi, utakuta anaanza kunywa taratibu kuomba, anaanza kunywa taratibu kuja kanisani, anaanza kunywa taratibu kutoa, anaanza kunywa taratibu kushiriki mambo ya huduma. Mwisho wa siku anaacha kuja kanisani, mwisho wa siku amepotea, mwisho wa siku kamwacha Yesu, yuko duniani. Ila kwa kupitia mtu huyu mmoja. Check your company, even in a church. Kanisani wako watu wengi, wanakuja watu wengi, ofisini wanakuwa watu wengi, kanisani wako watu wengi. Sio kila mtu aliyekuja yuko tayari amenyoka, mwingine amekuja anyooshwe. Kwa hiyo ukitengeneza mahusiano na mtu ovyo ovyo utapiga kichwa, utajikuta umeangamia. Unapofanya kazi pia wako watu wengi, unatakiwa uwe na akili na uwe na macho, ili utakapoingia kwenye hiyo shida usizame, utoke hapo na Mungu akusaidie. Kwenye eneo la mahusiano, Mungu akusaidie sana, kwa sababu ni eneo ambalo shetani anatumia na watu wengi wanazama na bila wewe kujua. Unaelewa vizuri?
Kwa mtu yoyote, hata wale wasaidizi ambao wako karibu na mimi, huwa nakuwa makini. Kuna mahali nimeweka mpaka, kuna mahali hawawezi kusogea. Na sijaanza leo, toka nikiwa huko shuleni mdogo mpaka nilikofika hapa. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri? Na haijalishi ni nani, anaweza akamtumia mtu yoyote. Nikupe mfano. Unafikiri Ibrahim ilikuwa ni ridhaa yake kwenda kulala na Hajiri? Hakuwa yeye. Aliyemwambia nani? Mke wake. Anamwambia nenda kwa huyu. Umeelewa vizuri? Lakini Mungu alimwambia nitakupa uzao. Kwa hata mtu aliyekuwa karibu na wewe, kuwa makini na unatakiwa makini. Watu wanaokuwa nao karibu, watu wanaowasiliana nao, watu wanaotengeneza mahusiano na yeye. Kama huyo mtu ni mtu wa umuhimu, kama mke au mume. Kwa hiyo ukisema haya mwache aende, aende wapi? Aende labda kwa mama yake, aende kwa baba yake, aende kwa ndugu zake, aende kwa rafiki yake fulani. Unaelewa vizuri? Unatakiwa kukata ile connection ili wewe uwe salama na yule mtu wako wa umuhimu awe salama. Nani anaelewa ninachokisema? Kama unaelewa mpigie Yesu makofi. Tofauti na hapo utajikuta unayemtegemea aliyekuwa mtu wa maana kwako, kama hautamlinda hivyo kwa kumwombea na kumshauri na kusimamia, naye ataharibika. Kwa sababu ni kitu cha kawaida wazazi kuwafundisha sasa hivi vitu vya hovyo, kuzungumza juu ya waume zao au juu ya wake zao au juu ya ndugu kwa ndugu. Ni kitu cha kawaida mzazi kumwambia mtoto mwingine mambo ya hovyo ya mtoto mwingine. Ni kitu cha kawaida. Hii dunia iko mwishoni sasa hivi. Ni kitu cha kawaida bosi kuzunguka kwa mtu mwingine, kwa mfanyakazi mwingine, kuzungumza tofauti kwa mfanyakazi mwingine. Ndio maana nawaambiaga watu hivi, ukiona mtu anaondoka kwenye maisha yako na alikuwa karibu na alikuwa mtu wa maana, usimng'ang'anie, mwache aende. Kwa sababu haujui akiwa peke yake huko anaongea nini. Haujui akiwa na watu wengine anakuzungumziaje wewe. Wewe hujui huo wakati. Kwa Mungu anapokuwa anawapunguza wale watu, anapokuwa anawaondoa, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu huyu niliweka mahusiano naye, inawezekana ameondoka, ninaumia. Kwa nini ameondoka? Ila sina namna. Inawezekana wewe kuna kitu unajua kinaendelea kinyume kwa siri kibaya juu yangu, ila umeamua kumpunguza bila mimi kujua. Kwa sababu Mungu akiamua kukufunulia kila kitu na kila kitu kinachofanywa na watu wako wa karibu, unaweza usikubali au usiweke mahusiano na mtu tena wa karibu. Kama hujui, tuko watumishi wa Mungu tunajua na vitu vimetokea. Watu tunaoamini wakati mwingine huwa wanatudisappoint, wanakuwa maadui, na si kitu kigeni, kiko wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye jamii haya mambo yapo. Kwa hiyo unaweza usijue huyo mtu, yeye akiwa na watu wengine, akiwa peke yake, moyoni mwake anakuwazia nini, anakuongelea nini. Ukiona ameamua kukaa pembeni, mwambie Mungu, kama ni wewe nakushukuru, kama ni shetani mrudishe. Kwa sababu shetani pia ana tabia ya kuondoa watu wa umuhimu wa msingi. Unaelewa vizuri? Na shetani pia ana tabia ya kukunong'oneza kwenye eneo la msingi la mahusiano na mtu. Yule mtu amekutoa chini, amekufikisha mahali pazuri pa juu, alafu anaanza kuleta mtu mwingine. Shetani anamleta mtu mwingine, anakuambia unajua huyo mtu anakonea, hakufanyi hivi, sio fair, sio vipi. Wakati huyo mtu kakufanya kwenye ujuzi wako amefika hapo, kakufanya una hilo jina, kakufanya umefanya hizo kazi, kakufundisha kazi, kakupa hiyo heshima, yeye umetumia vitu vyake, yeye amekufikisha kwenye hilo eneo, haujafanya mwenyewe hata kama ulikuwa nacho. Mbona hukutokea ulivyokuwa nacho? Mbona hukufanya ulivyokuwa nacho? Oh, mimi nilikuwa na utumishi ndani yangu, mbona hukuweza kuomba? Mbona hukuweza kuombea watu? Mbona hukuweza kusema neno? Alikulea mtumishi wa Mungu ukafika kwenye hicho kiwango, ukaanza jeuri, lakini kuna shetani alikunong'oneza, kuna mtu alitumika. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unatakiwa pia kuwa makini kwa yule anayekuja kuleta taarifa juu ya mahusiano kati ya wewe na mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano na kuna mahali unaenda. Unaelewa ninachozungumza? Lakini pia lazima ujue wale watu ambao wanaondoka, Mungu anaondoa kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu wao wanazungumza na kuna mambo wanayafanya ni magumu ambayo yakikutokea wewe yatakuharibu. Kwa Mungu anaamua kuwapunguza mapema. Nani amenisikia nilichokisema? Hiko ni kitu cha msingi cha kuzingatia. Kwa hiyo ukishajua hii formula, shetani akitaka kuitumia hata hapa leo utajua hapa shetani anataka kupita. Ukiona mtu fulani amekuwa urafiki na yule mtu, unajua huyu anataka kuingia kwa huyu ili anipate mimi. Kwa hiyo unaanza kukata kule mbali. Usimpoteze huyu na wewe usiharibiwe. Kama umeelewa mpigie Yesu makofi. Haleluya. Naomba tuame hapa kwenye mahusiano. Haya, nikizungumza mahusiano ya relationship, sio tu kwenye masuala ya mapenzi, ni mahusiano kwenye masuala ya pia kwenye nini? Maisha ya kawaida. Na nimeeleza kwa upana kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Basi naomba tuingie kwenye eneo lingine ambalo na mimi nalipenda sana hii. Nalipenda hili eneo la kufanya kwa bidii. Kufanya vitu kwa bidii. Ukisoma tena kwenye Kumbukumbu la Torati Maana yake shetani anawekaga uzembe, anaweka uchovu, anaweka uregevu. Si unajua Biblia inasema amelaaniwa aifanyie kazi ya Bwana kwa. Sasa kama mtu anayefanya kazi ya Bwana kwa uregevu kalaaniwa, maana yake nini? Maana yake kama Mungu amekuleta duniani kufanya biashara na unafanya biashara kwa uregevu, kuna laana inakutafuta, kuna kahali kakupungukiwa, ndio unakuta wengine wanafukuzwa kazi. Kama Mungu amekupa ofisi ufanye kazi katika ofisi fulani na uendi kazini, unafanya kazi kwa uregevu. Umepewa huduma na utumishi, unafanya kwa uregevu. Umepewa kazi yoyote, kipawa, ujuzi, kuimba, kuomba, chochote, uongozi kokote, unafanya kwa uregevu. Kuna kitu kinaitwa laana. Nimesema hapa, kupungukiwa, kutokukamilika, ukame, jangwa. Utajikuta unapita kwenye mazingira magumu. Na hii kitu kipo, watu wengi kuanzia waliokoka mpaka waliokuwa mtaani, kuna wakati wanapita kwenye mazingira magumu, hali ngumu ya uchumi, iwe hali ngumu ya kihuduma, hali ngumu yoyote kwenye maisha yao, kwa sababu moja, kuna aina ya ulegevu upo kwao, aina ya uzembe na uvivu uko kwao, na ni roho kamili inaitwa spirit of stagnation, delay, roho ya kukwama, kukwama kwama, roho ya kurudishwa nyuma, mark time, kwa sababu hawafanyi kwa uregevu, hawafanyi kwa bidii, wanafanya kwa uregevu. Kuna mtu amenisikia nilichokisema hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile ukiwa unafanya kitu, mimi siko hivyo, watu walioko kanisani kwangu wanajua, yani hata kama ni kitu kidogo, hata kama unajitolea, yani niko hivi, si ni kanisani, au hata wewe umetaka kunisaidia jambo lako, yani eti kwa sababu unanisaidia sikulipi, ufanye kwa ulegevu, kwangu hakipo, nitakusimamia kama nakulipa. Sina formula ya kufanya kitu kwa ulegevu, hata kusema sifanyi kwa ulegevu, nafanya nikiwa nimezamilia kufanya, sababu ninajua nikifanya kwa bidii kuna baraka nitaipata. Sasa hii formula shetani anaijua, anafanya mtu ajisahau. Kufanya kitu kwa maandalizi na kujiandaa, kupanga utaratibu vizuri, kukifanya kile kitu ndio bidii. Kuweka akili, maarifa, ujuzi, nguvu, fedha, ufahamu, hekima, upako na maombi, hiyo ndio bidii. Lakini ukifanya fanya ili mradi bwana ameshazoea, mimi pale sinafanya tu hivi, si nitahubiri tu, si nitasema hivi fresh, niko vizuri, Roho Mtakatifu anashuka. No, no, no. Mungu akicheka anasema umefanya, lakini hujafanya kwa bidii. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza? Mungu anasema kitu kizuri sana, anasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa. Sasa mimi sitaki uone hivi Mungu atakavyovifanya. Nataka uone itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kwa bidii, sawa, kuyafanya maagizo yote nikuagizayo leo. Unaisikia hii sentensi? Biblia inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya, kutunza kwa bidii kuyafanya maagizo yote akuagizayo kwa bidii, ndipo atakapofanya. Kwa hiyo kuna kuisikia sauti ya Mungu kwa bidii, kusikia maelekezo ya bosi, maelekezo ya mahali unapoabudu, maelekezo ya kitu unachoongozwa kwa bidii. Unanielewa? Kwa sababu sauti ya Mungu inapokuja kwako kwenye ofisi yako, wakati mwingine inakuja kupitia bosi wako. Ukisema oh, bosi wangu hajaokoka, mbona unamuomba Mungu akubariki na hela zinakuja kupitia bosi huyo huyo ambaye hajaokoka? Usisahau punda alitumika kuongea, punda kuwa mwanadamu. Kuna mtu amenisikia nilichokisema? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo pale ofisini, kiongozi kwenye eneo la nchi nzima, popote, yule ambaye Mungu amemweka juu ya kwako, haijalishi kwenye mazingira gani, ila wewe umeokoka, muombe Mungu kwa ajili yake, ili yeye apitishe cha Mungu kwako, asipitishe cha giza. Ili utakaposikia usikie kwa bidii cha Mungu, usikubali kuongozwa kwenye nguvu ya giza au kwenye mambo ya upotovu. Sio bosi anakuambia nenda kafanye kitu cha ovyo, kaibe, kalewe, ukaseme ndio bosi, kwa sababu umesikia, unatakiwa kusikiza kwa bidii. No, sio kwenye mambo mabaya, kwenye mambo mazuri tunatakiwa kusikiza, na ninaamini Mungu hawezi kusema jambo baya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umenisikia ninachokisema? Umenielewa? Kwa hiyo utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii, maelekezo kwenye eneo ambalo Mungu anakupa kwa bidii. Si una eneo lako unaigiza, Wewe si ni msanii? Sikia sauti ya Mungu. Mungu anakuelekezaje pale kupitia watu ambao Mungu amewaweka kwenye eneo hilo la usanii. Unaelewa vizuri? Kwa sababu watu hapo waliokuzidi na Mungu amewaweka kwa ajili yako, na wale ndio watakao kudirect kwenye hilo eneo. Usije ukasubiri Mungu akatoka mbinguni akakufundisha kutumia kompyuta wakati kuna watu hapo. Kwa hiyo ukisikiliza maelekezo kwenye ofisi kote kwa bidii, sawa, na kutunza, sio kusikia tu, na kuyahifadhi. Sio umesikia leo kesho umesahau. Na kuyahifadhi kwa bidii yote anayokuagiza Mungu na kuyafanya yote anayokuagiza Mungu leo, alafu ndio kuna baraka zinakuja. Kwa hiyo shetani ana tabia moja, anazuia mtu. Shetani akikuzuia kusikia sauti ya Mungu, maelekezo ya bosi, maelekezo ya uongozi wa nchi, maelekezo ya mtumishi, maelekezo ya kazini kwako, akizuia pale, utafanya tofauti, hautafanya kwa bidii, utafanya kwa uregevu, sawa, na hautatunza kile kitu, hautakifanya, maanake hautakihifadhi, utakisahau, maanake hautafanya kabisa. Kinachotokea nini? Utafukuzwa kazi. Kwa hiyo shetani akufukuze kazi, anakufanya upoteze utulivu wa usikivu wa kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Kuna watu, ngoja niongee na mtu mmoja. Kuna mtu wakati anaanza alikuwa kwenye bidii katika kusikia na kufuata maelekezo ya yule mtu ambaye Mungu amemweka juu yake. Baada ya muda akaacha kusikiliza yale maelekezo, mahusiano ya yeye na yule yakaharibika, kazi ikaanza kuharibika, ujuzi na connections za wale watu zikaanza kupotea, uchumi ukaanza kupotea, mwisho wa siku akabaki peke yake. Na watu wa namna hiyo huwa shetani anawawekeaga kiburi, wajione kama wao wameshaweza na wanaweza kufanikiwa wakati bado hawajafika. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sauli alikutana na Yesu, lakini Mungu alimchukua Paulo, Sauli akamweka chini ya mtu mpaka alipokuwa vizuri. Mungu akasema sasa mnitolee Sauli na Barnaba waende wakafanye kazi. Mpaka Mungu aliposema, mpaka yule baba yake aliposema. Ukimkuta mtu anafanya kazi au unalea mtu, unamfundisha mtu kwenye kitu, anaamua kuondoka kwenye chini ya mikono yako mwenyewe kwa wakati wake, ujue ni kiburi kabla hujamwambia. Mimi sinalea watu hapa mpaka mtu aanze kwenda kufanya huduma, mpaka mimi nimwambie, mimi nisikie kwa Mungu, nenda. Ila akienda mwenyewe ni kiburi. Wako ambao wamefanya hivyo na hawajaenda mahali. Unaelewa ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa kuna kitu kinaitwa kufanya kwa bidii. Nimeanza hili kwenye eneo hilo ili ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Usome kwenye kitabu cha Mithali. Nikuonyeshe. Nataka nizungumze hapa hasa kwenye eneo la Mungu. Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Unasikia hilo andiko? Nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Biblia inasema hivi, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ukimtafuta Mungu kwa sababu si anapatikana. Kumbe unaweza kumtafuta Mungu kwa sababu yupo. Yaani unajua maana yake lile andiko? Yaani nikitoka hapa nikienda Stakishari, Chapanda Segerea Stakishari, nitafika kwenye kanisa la Nabii Chris. Lipo. Umenielewa? Ila sio garantia kumkuta Nabii Chris kanisani wakati huu. Nani amenielewa vizuri? Kwa mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Lakini katika kumtafuta Bwana, Bwana anasema hivi, nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kama unataka kumuona Mungu mwanangu, unatakiwa utie bidii. Umeelewa vizuri? Kwa kusema mimi nimeamua kumtafuta Bwana, una bidii katika kumtafuta Bwana. Kwa kama hautakuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, hautamuona.